Tambo, nderemo na vifijo ndivyo ambavyo leo hii vimeonekana mkoani Tabora, ikiwa imesalia siku moja tu kushuhudia masumbwi yakifanyika hapa yakiwakutanisha mabondia wa kimataifa. Kutokea mkoani Tabora, Abdul Zugo atakwenda kukutana na bondia kutokea nchini India, Sameer Kumar.
Kutoka Tabora si mwingine ni Abdul Zugo.
Pambano hilo la uzito wa kilogramu 63 Super rightweight, pambano la kuwania mkanda wa ubingwa wa dunia wa WPBF. Hii leo Daily News Digital imeshuhudia mabondia hao wakitupiana maneno na tambo mbele ya mashabiki na wadau wa mchezo huo wakati walipokutanishwa uso kwa uso katika zoezi la kupimwa uzito na afya zao.
Huo ukanda ni wa ubingwa ambao unagombaniwa kesho.
Habari kila mtu, habari wa Tanzania. Mimi ni Sameer Kumar na kwenda kukuonyesha wewe kwenye ulingo kesho. Kwa hiyo hakuna haja ya kupaza sauti kaka zangu, tafadhalini nyamazeni.
Unasikia, nakuamini kabisa. Nishawapiga wa mabingwa kibao kwenye nchi zao na mikanda nimeileta hii hapa. Hata safari na mkanda unabaki. Eh bwana, huyu jamaa kaja nyumbani kwangu. Atoboi, nyuki wa Tabora hapa, mtoto wa Kiloleni naongea hapa.
Mbali na pambano kuu kati ya Abdul Zugo na Sameer Kumar, mapambano ya utangulizi yameonekana yakizua hisia za kipekee kwa mashabiki wa mchezo huo, hususan pambano kati ya Karim Mandonga wa Morogoro na Juma Farahan wa Tabora.
Mandonga huyo mwalimu Mandonga.
Yaani ni jambo naona kama limechelewa. Yaani ni jambo likifanyika chapu hata hapa hapa tu. Kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani huyu Juma Farahani hataki tampiga, anataka tutampiga tu. Hii ngumi imeletwa Tabora kama zawadi ya mkuu wa mkoa. Hii ngumi inaitwa kusanya kusanya. Sasa tutamkusanya Juma na ukoo wake wote. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi.
Sina cha kuogopa mimi.
Umeogopi Mandonga?
Sina cha kuogopa.
Unamjua Mandonga?
Yaani mapema sana anapotea.
Mandonga Mtu kazi.
huyo huyo.
Katika kumuunga mkono kijana wao, serikali ya mkoa wa Tabora imemkabidhi Zugo mchango wa zaidi ya shilingi milioni 10 kama hamasa na ishara ya ushindi kwa bondia huyo, ambapo akikabidhi fedha hizo kwa niaba ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Tabora Upendo Wella amesema Tabora imeendelea kutoa vipaji vya kipekee kwenye mchezo mbalimbali ikiwemo ngumi, na anaamini Zugo ataibuka na ushindi.
Wananchi wote wa mkoa wa Tabora tuko pamoja na mpambanaji wetu Zugo, tumuombee, lakini tumuhamasishe, tumtie bashasha kuhakikisha ya kwamba kesho ushindi unabaki nyumbani. Mpambano huu ni wa kimataifa, kwa hivyo kama serikali ya mkoa nimekuja hapa kumwakilisha mkuu wa mkoa katika kuleta mchango wake, mchango wa mkoa. Mara ya kwanza Mheshimiwa mkuu wa mkoa alitoa milioni 5 ambazo tayari zilikuwa zimeendelea kwenye maandalizi, na hii leo tutamkabidhi milioni 10 kama sapoti ya mkoa wa Tabora katika kufanikisha mpambano huo.
Naye makamu mwenyekiti wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania Jacob Mbuya amesema maandalizi ya pambano hilo yamekamilika kwa kukidhi vigezo vyote vya kitaifa na kimataifa,
kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikuhakikishie kwamba taratibu zote zimefuatwa, mabondia wamefika kwa wakati Tabora, wamepima uzito na tayari wako tayari kwa pambano siku ya Jumamosi tarehe 23 ambayo itafanyika hapa Tabora. Tunaamini kwamba Zugo ataipeperusha bendera ya Tanzania vizuri, lakini pia na buti zingine zitakazofuata undercards pia zitakuwa nzuri na za kuvutia. Kwa hiyo niwapongeze wana Tabora kwa kupokea mchezo wa boxing, na niwaambie tu kwamba milango imefunguka kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Tabora kwamba milango sasa imefunguka, watu wanapenda boxing na wanasupport mchezo wa boxing.
Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Tabora kushuhudia pambano la kuwania ubingwa wa dunia wa WPBF ukifanyika mkoani hapa, jambo linaloongeza msisimko mkubwa miongoni mwa wananchi, wakiwemo wafugaji wa nyuki wa asali, wanamichezo wa Unyanyembe na mashabiki wa Mboka Manyema timu Zugo. Kutokea mkoani Tabora, mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Pale YouTube tunapatikana hivyo, ni kusii kuendelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu mingine ya kijamii ikiwamo Facebook pamoja na Instagram kwa kuandika habarileo_tz. Hapo pia unaweza ukatufollow, ukacomment na kulike. Shukrani.